Siku zote kwenye maisha tunafeli kwa sababu tumekuwa tukitaka vitu vingi sana ambavyo hatustahili na sio hadhi yetu na hatuviwezi kwa ukweli, yani hatuviwezi kabisa, na vitu ambavyo tulikuwa tunatamani na tunajaribu hata kuvifanya muda mwingine. Lakini kama akili zetu zote tungeziwekeza katika vitu ambavyo sisi tunaviweza na ni vitu ambavyo sisi tunastahili, tuna uwezo wa kuvimudu, tungekuwa tufika mbali sana na tungekuwa at least tuna alama katika maisha yetu kwamba kuna baadhi ya kitu ninacho, nina hichi, nina hichi, kwa vile vitu ambavyo wewe unakuwa unaviweza. Sasa hili ni jengo lenye jumla ya vyumba vitatu, chumba kimoja kikiwa ni self bedroom, sebule ni kubwa ikiwa na jiko na choo cha public. Kumbuka jengo hili linajengwa katika kiwanja ambacho ni chembamba, sawa, kwa sababu jengo lina upana wa mita 8.4 na urefu wa mita 12, sawa, 12.6. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo jengo ni zuri na la kisasa, lakini pia linakaa kwenye eneo dogo. Hapa kwenye kiwanja chenye upana wa mita 12, hili jengo linajinafasi vilivyo. Napozungumzia kujinafasi vilivyo, nafikiri unanielewa. Yaani linakaa vizuri kabisa, upana huo ni 12, urefu hata mita 15. Unajenga jengo hili hapa vizuri sana, kwa sababu watu wamekuwa wakiniuliza na wakitaka kuona aina gani ya upauaji tofauti tofauti, hasa kwa wale wenzangu na mimi ambao bado hatujajipanga sana, lakini tuna familia kubwa, tunahitaji tupate nyumba kwa ajili ya familia zetu kuweza kuishi na kupunguza pia gharama za maisha. Sasa hii hapa inakuhusu wewe ambaye umekuwa ukitafuta nyumba kwa ajili ya familia, lakini pia isikutumie gharama kubwa sana, kwa sababu bati zinazopanda juu hapa, hapa tuna jumla ya bati 42, sawa, bati 42 za futi 10. Napozungumzia bati 42 nafikiri mnanielewa. Sijataja idadi kubwa sana ya bati kwa sababu aina ya upauaji wake utakuja kutazama hapo kwenye picha za muonekano wa 3D, lakini pia ni southern roof. Ni aina fulani hivi ya upauaji ambao majengo yake yamekuwa yakitumika sana South Africa, na tumekuwa tukitumia pia na sisi, japo tunaitumia pale ambapo mtu anakuwa amefeli kabisa. Yaani unataka kufanya kitu ambacho wewe ukiwezi. Ikishafikia hatua ya upauaji unaona kabisa hapa mambo yameshakuwa magumu, ndio unaanza bwana, hebu ngoja nilaze tu bati juu. Sasa unaweza ukaanza ujenzi wa msingi boma mpaka unakuja kupaua ukiwa na mazingatio ya kujua ni aina gani ya upauaji ambao unaenda kuufanya. Hii inakupunguzia gharama sana, kwa sababu jengo kama hili hapa hata mbao zinazoenda juu hapo sio mbao nyingi, sawa, japo idadi ya mbao zinazokaa juu ya bati huwa zinategemeana na mazingira. Kuna maeneo mengine kunakuwa kuna madhara sana ya majanga ya asili, kuna matetemeko, vimbunga, kwa hiyo lazima utumie mbao nyingi sana upande wa juu. Lakini hata kama utatumia mbao nyingi sana upande wa juu, hazitafika mbao 60, sawa, at least utapanda mpaka kwenye mbao 50 kwa jengo lote hili hapa. Sasa unaweza kuona namna gani ambavyo jengo ni la kisasa, lakini pia linakuwa na gharama ndogo, kwa sababu kama lingepauliwa kawaida hapa tungepeleka mpaka mbao 280 mpaka 300 huko. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo ni very simple, lakini ukiangalia hata mpangilio wake wa jengo ni superb of course. Jengo halijakaa kinyonge, na kama mtu atakuwa ndo mara yake ya kwanza anaingia katika nyumba hii, bado kuisoma nyumba itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kwa nje ataiona nyumba ni ndogo, lakini akiingia ndani nyumba itakuwa ni kubwa na ataona ina vitu vingi zaidi. Hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa 3D kama wameweza kuona. Ramani kama hii na zingine nyingi tunazipost katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hakikisha tu unatufollow katika mitandao yote ya kijamii ambayo wewe unapatikana, basi sisi tupo huko pia. Tufollow Instagram, tufollow Facebook, tufollow Twitter, TikTok, Viskit, sawa. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Threads pia katika mtandao huu mpya sisi pia tunapatikana na jina ni lile lile. Tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Hakikisha unatufollow huko uweze kufika na video na ramani nyingi pia tunazipost huko. Lakini YouTube ni msingi zaidi kwa sababu YouTube tunaweka videos zenye maelezo zaidi. Kwa hiyo na videos zinazoweka YouTube ni nyingi zaidi kuliko videos zinazoweka mitandao mingine yote, kwa sababu mitandao inayowekwa video ni mitandao miwili tu, ni Facebook na YouTube. Kwa hiyo ukiangalia idadi ya videos zinazopanda YouTube ni nyingi zaidi kuliko zinazopanda Facebook. Na hii ni kutokana na sera ya kazi ambayo sisi tunaweza kuzifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa tunawawekea videos zenye maelezo zaidi, ili kuhakikisha kwamba mnaweza kuongeza uelewa na kuzielewa zile ramani ambazo sisi tunakuja kuwaletea au kuwaonyesha kama sample. Sawa, hii ni kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo wewe ambaye umekuwa ukiwaza bwana, nahitaji nipate ramani ambayo itakuwa ni ndogo, isitumie gharama kubwa sana, lakini vyumba vyake viwe vitatu na niwe na self moja, familia yangu iweze kuishi hapo bila manyanyaso, bila shida za aina yote ile pale, basi hii hapa inakuhusu na inakufaa wewe. Sawa, unaweza kuona aina gani ya design.
Watu wengi sana wamekuwa wakicomment sana kwenye picha hii kwa sababu tumeiposti tayari katika mitandao mbalimbali, wamekuwa wakicomment tunahitaji video yake, tunahitaji maelezo yake. Kwa hiyo maelezo ndo kama haya hapa. Lakini kama utatumia tofali za kuchoma, kama utatumia tofali za kuchoma hapa utatumia jumla ya tofali 7,500 peke yake, ikiwa ni tofali 2,500 za kuchoma za blocks. Tofali za blocks ni 2,500 na 7,500 ni tofali za kuchoma. Kwa wale ambao wanapatikana mikoani, basi nafikiri inawafaa sana. Na bati kama nilivyoongea, bati ni 42. Kwa hiyo tofali ni zinakuwa ni 2,500 za blocks na 7,500 za kuchoma. Kama utatumia za kuchoma zitakuwa 7,500 na za blocks ni 2,500, lakini bati zinatumika ni bati ya 42 za futi 10. Sawa. Ramani ni nzuri sana kwa kweli kama ambavyo unaweza kuiona hapo. Kwa hiyo nitegemee sana utasubscribe katika YouTube channel yetu uweze kufikia na videos nyingi zaidi. Sikulazimishi, lakini wewe mwenyewe unaweza kuona kuna ulazima wewe kufanya hivyo. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.